Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Linusi Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu katika yale madaraja manne ya elimu ya kiroho ambayo tumetangulia kufundisha, na sasa tuko katika daraja la pili ambalo nilisema daraja la kwanza ilikuwa ni uongofu na daraja la pili ni ubatizo. Mtu akifanya vizuri katika lile daraja la kwanza la uongofu, basi upanda daraja lingine kwenda daraja la pili ambalo ni ubatizo. Madaraja haya tunaweza tukayathibitisha katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalume wa wafalume, nao walio pamoja naye ndiyo walioitwa. Sema walioitwa ndiyo daraja la kwanza, ni wengi, lakini Biblia inaendelea kusema kwamba na wateule na waaminifu. Neno la Bwana linatutajia makundi matatu: walioitwa, wateule na waaminifu. Kwa hiyo lipo daraja la kwanza ambalo ni la walioitwa, ni wengi, lakini Biblia vile vile inatuambia kwamba walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo mtu anapokaa katika kuitwa akatenda vyema, pandishwa daraja, huwa mtengwa, mteule, na maana anaanza kupata vitu vingine vya kipekee, anaanza kufunuliwa vitu vingine vya kipekee tofauti na alipokuwa katika lile daraja la kwanza la aliyeitwa. Kwa hiyo walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Sasa leo tunazungumzia daraja la pili ambalo ni ubatizo. Ubatizo, watu wengi wametazamia ubatizo wa Yohana ambao alibatiza kwa maji mengi, lakini mimi ninaosemea ubatizo wakati Yohana anabatiza, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja huko Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nataka kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa ubatizo huu Yohana alibatiza, lakini akiwa anawaambia watu kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo ajaye nyuma yangu ambaye ni mkubwa kuliko mimi, wala sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Huyu ana nguvu kuliko mimi na amekuwepo kabla yangu. Huyu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo upo ubatizo ambao ulikuwa ni kama toba. Biblia inasema kwamba ubatizo wa Yohana ni ubatizo wa toba, watu watubu wamgeukie Bwana. Lakini upo ubatizo ambao tunaahidiwa. Hata Yohana wakati anaenda kubatiza alisema kwamba ajaye nyuma yangu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huu ubatizo si ubatizo wa takwa la mwanadamu, maana ubatizo wa maji ni wa takwa la mwanadamu. Anaweza akahitaji kubatizwa na akaenda akabatizwa, au watumishi wa Mungu, wachungaji wakawataka kuwabatiza washirika wao, wakaenda wakawabatiza. Na ndiyo maana unakuta wabatizwa wengi wanakuwa ni waovu. Mwovu anabatizwa mchawi, anabatizwa jambazi, na haachi uovu wake, anaendelea nao maadamu anajihesabia haki kwamba mimi ni mbatizwa, nimebatizwa. Sasa mimi ubatizo huu unaosema ni ubatizo ambao Mungu humbatiza mwenyewe kwa kumhakiki katika viwango. Ndio maana nimekupa daraja la kwanza kwamba akitenda vyema. Akienda daraja la pili, ubatizwa na Mungu mwenyewe, sio ubatizo wa mwanadamu. Maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari, tutaanzia mstari wa 4. Biblia inasema hata alipokuwa ametana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi neno la Bwana linatuambia Yohana alibatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yaani kama tungekuwa tunaifananisha, ni kama watu wanavyoongoza watu sala ya toba. Mtu anapoongoza sala ya toba kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hiyo ndiyo kuwa ubatizo wa Yohana. Lakini upo ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao Bwana aliwaambia kwamba msitoke Yerusalemu, bali mkae katika utakatifu Yerusalemu na kumcha Bwana ili muingojee nguvu. Kwa hiyo ule ubatizo ni wa mtu ambaye amehakikiwa katika viwango.
Maana ubatizo ule ndiko kufanyika hekalu la Roho Mtakatifu, ndiko kufanyika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aweza akakaa ndani ya mtu jambazi, aweza akakaa ndani ya mtu mchawi, aweza akakaa kwa mtu kahaba. Kwa hiyo sasa, lakini ubatizo wa maji wanabatizwa na watu wenye tabia za namna hiyo, uovu wa namna hiyo, lakini wanabatizwa kwa maji. Lakini huu ubatizo wa daraja la pili naosemea ni ule ambao mtu amehakikiwa katika viwango kwamba yamcha Bwana akatendea kazi masharti yale ambaye tumeyatazama katika lile daraja la kwanza la uongofu, akifanya vyema basi anapandishwa katika daraja hili la kumpokea Roho wa Mungu, kufanyika hekalu la Roho wa Mungu. Na tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo kisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu watubu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu, la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo unaona, wabatizwa walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana wa maji mengi, lakini hata habari za Roho Mtakatifu wanasema hawajui wala hawana habari naye kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ule ubatizo, aliyeshukiwa na Roho Mtakatifu kwa ubatizo ule wa maji ni Yesu Kristo pekee, na lilikuwa ni kusudio la Mungu, ilikuwa ni fundisho fulani na ni somo, sio kwamba kuna mtu mwingine atakayebatizwa kwa maji alafu apokee Roho Mtakatifu kupitia ubatizo wa maji. Hata ungekuwa unakaa unaogelea ndani ya maji kama ubatizo, haiwezekani. Sema tena, haiwezekani kupokea Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo wa maji. Kwa hiyo yapo mambo ya kutenda kuanzia daraja la kwanza ili uende mambo daraja la pili upokee ubatizo huo unaosema ubatizo wa Mungu mwenyewe, kumbatiza mtu, kumvuvia Roho Mtakatifu, kufanyika hekalu la Mungu. Kwa hiyo ni lazima mtu afanye vyema daraja la kwanza aende daraja la pili ambalo ndi ubatizo huo ambao nimeuelezea. Utambueni ubatizo wa namna hiyo, sio ubatizo wa maji, bali ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hata kama mtu hajabatizwa kwa maji, akifanya vyema anapokea Roho Mtakatifu. Lakini hata angekuwa amebatizwa kwa maji mara nyingi, haiwezekani ikampendeza Mungu kumvuvia Roho Mtakatifu kama hajafanya maagizo ya Mungu na sheria ya Mungu. Lakini basi nipende kujulisha kwamba yapo matendo ambayo mtu wa daraja la pili anayatenda. Mtu mbatizwa ambaye amevuviwa na Roho Mtakatifu huwa na ujasiri na nguvu, maana ndiyo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yenyewe. Kwa hiyo huwa na nguvu. Hapa ndipo huweza kemea na falme zingine zikamtii, kwa maana amevuviwa Roho Mtakatifu, amepanda daraja kufika hilo daraja la pili la ubatizo, anakuwa na nguvu na anaweza akakemea falme zingine za giza, anaweza akaombea gonjwa, anaweza akajulishwa siri Amen, zaidi ya ile daraja la kwanza. Lakini Mungu mtu huyu humwachilia, huondoa uwepo wake ili apate kujaribiwa, maana huyu ameipata nguvu na amefahamishwa siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu huondoa ulinzi wake ili ajaribiwe. Ndiyo maana tunaona wanafunzi wa Yesu hawakujaribiwa wakati ule wanaogopa, wanakaa wamejifungia, wala hawakuteswa katika daraja lile. Lakini walipopanda daraja lingine la kuwa na Roho Mtakatifu, la kuwa na nguvu, tunaona kama vile ndipo walianza kujaribiwa, kuteswa, kuwekwa gerezani, lakini wakiwa na ujasiri na nguvu ya kwamba hawezi wakamkana Kristo Yesu, kwa maana tayari wapo katika daraja la pili la ubatizo, wamebatizwa. Ina maana wanajua nguvu ya Mungu, wanajua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana walikuwa ni majasiri wasioweza kurudi nyuma kwamba wametishiwa au wametangaziwa jambo lolote. Ndio maana tunamuona Paulo wakati anasema kwenda Yerusalemu, kuja binti mmoja nabii akafunga kikoi chake akasema, mtu huyu, mtu mwenye kikoi hiki atakapoenda Yerusalemu atafungwa na kupigwa. Na watu wakaanza kumwambia Paulo usiende, lakini yeye akasema, ya nini kunidhoofisha? Mimi niko tayari hata kufa, si kupigwa tu wala sio kufungwa tu, bali niko tayari hata kufa Kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo nitaka kuambia ili daraja la pili la ubatizo ndipo watu wana nguvu na ujasiri na uweza katika Bwana. Lakini mtu wa daraja la kwanza aweza akawa na ujasiri wa namna hiyo, kwa maana ndio maana uliona na Petro wanaogopa kupigwa viboko, wanamkataa Bwana Yesu Kristo. Lakini nimekuambia kwamba Mungu ndipo humwachilia mtu huyu, yani uondoe uwepo wake ili kusudi mtu huyu ajaribiwe. Lakini wa daraja la kwanza anamlinda kama mchanga, lakini wa daraja la pili anamwachilia ili apate kujaribiwa, maana amefahamishwa siri za ufalme na amepewa nguvu ili aitumie. Lakini nipende kujulisha wanadamu au walimwengu jinsi wamtendavyo mtu huyu. Hapa ndipo wanadamu humchukia, hapa ulimwengu humchukia mtu huyu, maana huyu mtu amekuwa na athari kwao. Kwa maana yule mtu wa kwanza anakuwa ana athari kwao, ndio maana umziaki na kumcheka na kumdharau. Lakini huyu wa daraja la pili ambaye amepokea ubatizo, amepokea nguvu ya Kristo, basi huyu mtu ulimwengu humchukia, maana amekuwa na athari. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Paulo ameenda Efeso, kule Efeso walipoanza kuhubiri na kufundisha neno la Bwana, kule kuna watu ambao walitaharuki wakasema kwamba tazama, Mungu wetu Artemi, Mungu mke, kuna athari kubwa sana itakuja kutokea kwa watu wetu. Maana huyu Paulo elimu anayoifundisha na watu wanaipokea, na ana nguvu, anaharibu falme zetu, miungu yetu inaharibika. Ndio maana watu wakataharuki, wakaanza kutaka kumshambulia Paulo na wenzia. Kwa hiyo mwana wa ufalme, hapa ndipo ulimwengu humchukia mtu wa namna hiyo. Mbatizwa ndio anayechukiwa na ulimwengu, maana yeye anakuwa na athari katika falme zingine. Anaweza akaviathiri mapepo, uchawi, mambo ya rohoni yote huwa anaweza kuyatiisha, kwa maana hakuna uchawi ambayo unaweza ukampata mbatizwa, hakuna majini yanaweza kumpata mbatizwa, hakuna roho za mizimu wala roho zozote zile ambazo ziko kinyume na Mungu ambazo zinaweza zikamwathiri, bali yeye ndiye uviathiri zenyewe. Kwa hiyo wamiliki wa zile roho, wamiliki wa hizo falme humchukia mtu wa namna hii kwa sababu analeta athari kwao. Ndio maana hata mitume mwanzoni unaona kwamba vile watu walikuwa hawawazuru wala hawana shida nao sana, lakini walivyokuenda katika daraja la ubatizo wakawa na nguvu, wakaanza kuathiri miungu yao, ndipo watu walianza kutaharuki na kutaka kuwashambulia na kuwakataa. Kwa hiyo hili daraja la pili la ubatizo ndipo ulimwengu umchukia mtu aliyeenda daraja la ubatizo. Kwa hiyo mwana wa ufalme, nimekufahamisha haya ili upate kuyaelewa kwamba lipo daraja la pili ambalo ni ubatizo, si ubatizo wa maji bali ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambalo mtu mwenyewe anakuwa amefanyika hekalu la Mungu kwa kuzingatia kuyatii na kuyatenda yale aliyopokea katika daraja lile la kwanza. Kwa hiyo mwana wa ufalme, zingatia haya na uendelee kufuatilia kipindi hiki, yapo mambo mengi ya kujifunza. Bali usisahau subscribe, comment na kushare ili kusudi vipindi vyetu vinavyoingia katika mtandao uweze kuipata kwa wakati. Endelee kujifunza, maana tutaenda daraja lingine la tatu ambalo ni ukamilifu. Mungu akubariki katika jina la Yesu.